Kuna aina kama saba za upendo. So kwenye Kigiriki upendo huwa tunatumiaga maneno manne. Lakini ukienda zaidi kwenye literature utagundua kuna aina saba za upendo. Lakini basic huwa ni nne. Ya kwanza huwa ni agape, upendo sio na sababu. Huo ni upendo. Aina ya pili ya upendo ni eros au romantic love, upendo wa kimahaba au kimapenzi. Maandiko anasema upendo huu, anasema haugharikishwi na mito. Yaani huo uzami. Hata maji mengi hata kuzamisha upendo eros. Upendo wa kimahaba. Eros love au romantic love. Lakini aina tatu ya upendo ni philia. Philia. Upendo wa kirafiki. Na mbele kwa sababu rafiki yangu, we hang together. Namba nne ni storge. Upendo wa damu au wa familia. Storge. Ni baba yangu, ni mama yangu, ni mwanangu, ni whatever, family love. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo mwingine namba 5 ni ludus. Ludus. Huu ni upendo wa kawaida, yaani upendo wa kawaida, tunacheka pamoja, tunakula pamoja, basi tunakutana ofisini tunagonga tano. It's called ludus. Wa kimichezo. Upendo namba 6 ni philautia. Philautia. Upendo binafsi wa kujipenda. Lazima ujipende. Hilo usiwe binafsi. Philautia. Lakini upendo namba 7 ni pragma. Pragma hii ni practical love. Upendo wa kivitendo na wa kudumu.